Mzava ametoa wito huo wilayani Simanjiro mkoani Manyara baada ya Mwenge wa Uhuru kutembelea kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu, yatima na wanaoishi katika mazingira magumu cha Light Africa katika mji mdogo wa Mererani, ambapo amekabidhi fedha taslimu shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuwasaidia watoto hao zilizotokana na michango ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 wilayani Simanjiro.
Kituo cha Handicom tunafanya kazi kubwa nzuri ya kizalendo ya kilezi kuendelea kuwalea watoto hawa, na sisi tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba sadaka hii mnayoitoa kwa ajili ya kuwalea hawa watoto Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki, na hamjapunguza kitu, mmeweka akiba, sababu hata vitabu vya dini vinasema unapowasaidia watu wenye uhitaji unajiwekea akiba yako wewe mwenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia jamii yote kwa ujumla wetu tusiwanyanyase wala kuwanyanyapaa wala kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum. Tuwalete kwenye vituo kama hivi, lakini pia tuwapeleke mashuleni, hospitali, wapate huduma zote zile ambazo zinatakikana, kama ambavyo Mheshimiwa Rais amejenga vituo vya kutosha kabisa vya afya na mashule na yana miundombinu yote ambayo ni rafiki kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum pia kupata elimu. Na katika karne hii ya 21 hakuna jambo ambalo linashindikana. Hakuna changamoto ambayo haina suluhu yake. Ndio maana vipo vifaa saidizi vya kuwasaidia kuweza kusoma, vya kuwasaidia kufanya mambo yote, ikiwa ni pamoja na utengemao, kwa maana ya kujimudu wao wenyewe, kuweza kujihudumia wao wenyewe, kufua, kuvaa nguo, kuvua na mambo mengine. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo linashindikana chini ya jua. Kwa hiyo tusiwanyanyase, tuwalete ili waweze kupata hizo huduma kikamilifu kabisa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona namna ambavyo wilaya yetu hii ya Simanjiro inaendelea kuwahudumia watu hawa wenye mahitaji maalum.
Mwenge wa Uhuru wilayani Simanjiro pia umeweka jiwe la msingi katika kituo kipya cha afya cha Tanzanite katika mji mdogo wa Mererani inayojengwa na serikali kwa gharama ya shilingi milioni 500, ikiwa ni kati ya miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 6.5 iliyotembelewa, kuwekewa mawe ya msingi na kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru wilayani Simanjiro.
Tukitaka huduma tunafata mbali, mara kituoni huko mbali au tunaenda Moshi wapi, yani tunahangaika, lakini kwa sasa hivi tumeletewa hapa. Tunamshukuru Mama Samia sana, karibuni sana, huduma zitapatikana hapa karibu.
Eneo hili la kata ya Mererani litaanza ambalo lina watu takriban 20,000 na zaidi, pamoja na kata ya jirani ya Naisinya yenye watu 18,000 wataendelea kupata huduma katika kituo hiki cha afya. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wananchi wa Mererani wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi mwenyewe kama mbunge wao ninaongoza kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata fedha hizi kwa haraka, na ambapo sasa wananchi wa hapa wanategemea mpaka mwisho wa mwaka kituo hiki kitakuwa kimekamilika na tutapata huduma ya afya katika eneo hili, na itapunguza msongamano katika kituo mama iliyopo katika kata ya Endiamtu.
Kutoka Mererani katika msafara wa Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, mimi ni Joseph Bura wa TBC.
Mwenge huo mwenge, mwenge tunaokimbiza.